Kwa hivyo mimi nataka niwaulize watu wa Kaptagat, katika hii mpango ndani ya miaka 5 tumekubaliana ya kwamba watu ambao wanaishi katika ecosystem hii ya Kaptagat Forest ndani ya miaka 5 tutawapatia ng'ombe 28,000. Wale watu mnaishi hapa.
Huyo jamaa ako na plan za kujenga Kenya with all these promises? First question. The second question, maiti bado inatolewa huko Kware. Huyo jamaa ako na mipango yote kweli? Kwani anahusika kweli? Anasikia uchungu kweli? Third, si ni campaign ya 2027? Hii Kenya kuna siku tutakaa hivi tuseme kwamba we are moving forward with this kind of leadership? Ebu, I want you to take time and listen to the speech anapeana, yes, it was yesterday ya Kaptagat. Yeah. Usikize hiyo speech vizuri na uniambie iko na vipengele gani za kujenga Kenya na kushughulikia maisha ambayo tumepoteza tayari, because this is life. If we are killing people, who are we going to lead?
Viongozi wote wenzangu, Bwana Deputy President, Prime Cabinet Secretary, Principal Secretaries mlio hapa, gavana wetu na magavana wengine wote, ndugu wananchi wa Kaptagat, hamjambo? Elgeyo Marakwet hamjambo? Elgeyo South ama Keiyo South hamjambo? Chamgei. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Basi kwanza mimi nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi hii. Tumefika hapa Elgeyo Marakwet siku ya leo kwa sherehe hii ya muhimu. Nilikuwa hapa mwaka uliopita katika sehemu ile ambayo tulitengeneza damu. Nimekuja leo kuangalia hiyo damu, tulianzisha ujenzi wake. Mimi nimefurahi ya kwamba sasa hiyo damu imekamilika. Nimelaunch leo na watu 7,000 watapata maji kutokana na hiyo damu. Nimekuja tena leo kwa sababu hapa chini mahali inaitwa Etio, hapo chini pia tumeweka hapo pesa milioni 80 kutengeneza damu ingine hapo. Na hiyo damu tena itatupatia nafasi ya kufikisha maji kwa manyumba karibu 5,000 katika sehemu hii. Watu ambao watatumia maji ya kunywa, maji nyumbani, maji ya mifugo na hata samaki tumeweka huko katika hiyo damu. Pia tumeweka maji ambayo mtatumia kwa mambo ya irrigation. Leo katika ghafla hii, na nataka nimshukuru PS Kiptoo kwa sababu ameunganisha mashirika 28 wakiongozwa na WWF, hawa watu wa World Wide Fund for Nature, ili kuweza kupanga mambo ya mazingira ya forest hii yetu ya Kaptagat. Nyinyi mnaelewa, tuliamua ya kwamba kwa sababu ya changamoto ya kupatikana kwa kiangazi ambayo inatutesa, inatuletea maafa ya mifugo yetu na inatuletea hasara mingi na inatusababishia kukosa chakula. Baada ya kiangazi inafuatana na mafuriko, kwamba tunapanda miti bilioni 15 Kenya kwa miaka 10 ijayo. Katika harakati hiyo ya kupanga ama kupanda miti bilioni 15 hapa Kaptagat, mimi nimefurahi ya kwamba tayari miti karibu milioni 2 imepandwa. Jana peke yake PS wangu wa mambo ya misitu Bwana Mugambi ananiambia tumepanda hapa jana peke yake miti 50,000 katika forest hii ya Kaptagat. Na mimi nimekuja kuchangia leo asubuhi hapo, nimeng'ang'ana hata na mimi tumepanda miti 5,000. Ala, simunipigie makofi kidogo hii. So hiyo miti 5,000 tumepanda hapa saa hizi.
Na ndio mimi nataka niwaulize Wakenya katika sehemu zote, mambo ya mazingira ni mambo ya muhimu sana, ndio inatusaidia kuhakikisha ya kwamba tuko na mito, tuko na maji ile ambayo tutatumia kuongeza mambo ya chakula, tupate vile ya kupunguza gharama ya maisha na vile ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. And therefore I am very proud of what is happening in this Kaptagat forest. Today, the rehabilitation of Kaptagat forest is 95% complete. We were remaining with only 5%. And it is my intention, working with all the stakeholders, that by the end of this year, Kaptagat Forest will be fully restored. And we will make sure that all the communities that live around this forest become part of the ecosystem of looking after the forest in Kaptagat, as we do for all other forests across Kenya. Kwa hivyo, mimi nataka niwaulize watu wa Kaptagat, katika hii mpango, ndani ya miaka 5 tumekubaliana ya kwamba watu ambao wanaishi katika ecosystem hii ya Kaptagat Forest, ndani ya miaka 5 tutawapatia ng'ombe 28,000. Wale watu mnaishi hapa. Hapa leo tuko na ng'ombe mia ngapi, Kiptoo? Ng'ombe 200. Ng'ombe 200 ya kwanza iko hapa, nimepatia mama moja hapo yake, nimemwambia sasa aende achunge ng'ombe. Na kuna watu 200 watatoka hapa leo na ng'ombe ya maziwa. Ndio ule mama, huyo mama huyo nimeshampatia ng'ombe yake. Si ndio? Ule ng'ombe Magdalena. Mlisema anaitwa Magdalena? Huyo Magdalena huyo. Huyo Magdalena ako na ng'ombe tayari ya maziwa. So na wengine watu 200 kama Magdalena wataenda nyumbani leo na ng'ombe ya maziwa. Na tumekubaliana tunawapatia ng'ombe na vile vile tutawasaidia na miche ya cash crop. Hapa leo tunapatiana mbegu ya avocado 300,000, mbegu ya chai 100,000, ile ya makademia tunapanga tuhakikishe ya kwamba wakulima wanaoishi katika sehemu hii wako na livelihood mbadala, alternative livelihoods, ndio waweze kutusaidia kuchunga msitu. Na tumekubaliana vile vile katika kuchunga hiyo msitu pia kuna services, beekeeping, mambo ya kutoa maji, mambo ya kutoa mambo yale mengine ambayo mnaweza kutoa kwa msitu. Tutakubaliana na forest associations ambazo zinaishi katika sehemu hii, ndio sote tuchangie katika kuhakikisha ya kwamba msitu inalindwa. Kule Mount Kenya tunaweka fence katika forest. Kule Kakamega fencing inaendelea. Kule Aberdare fencing inaendelea. Hapa kwenu tutakubaliana na nyinyi vile wale wanaoishi na sisi hapa tunachunga msitu kwa kuhakikisha kwamba wale watu wanaishi hapa wanapata alternative livelihoods, ndio muweze kutusaidia kuchunga msitu hii ya Kaptagat. Watu wa Kaptagat, tutasaidiana na hiyo mpango? Mko tayari? Vile vile mimi nataka niseme ya kwamba katika hiyo mpango yote bado tuko na miradi ingine ya maji ambayo tutatengeneza kama serikali hapa, ndio tuweze katika mpango ya kitaifa kuhakikisha ya kwamba we have enough water for homesteads, we have enough water for irrigation, and we have a good plan for making sure that Kenya attains food security so that we can eliminate the shame of hunger in our country. Kwa hivyo, mimi nataka niwaeleze vile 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 viongozi wenu wamesema. Hapa vile vile tuko na mpango ambayo itatusaidia kwa mambo ya kilimo, mambo ya maziwa. Watu wa Dairy Board wako hapa, watu wa KCC wako hapa. Tumesema kuanzia mwaka huu mambo ya kuchelewa kulipa pesa ya mkulima itaisha.
Pesa ya mkulima ya maziwa ilipwe vile mshahara ya mkulima, vile mshahara ya wale wanaofanya kazi inalipwa. Mambo ya kungojea 2 months, mambo ya kungojea 1 month. Na mwaka huu katika budget ya mwaka huu tumeweka 1.5 billion ambayo itasaidia KCC kwa revolving fund ya offtake ya maziwa, ndio wakulima walipwe shilingi 50 kwa lita moja na kwa nafasi ya saa kwa muda ambayo inafaa. So from this month I am observing PS wangu ambaye anasimamia mambo ya livestock ako na instructions kamili. Watu wa KCC wako na instructions kamili. Kenya mzima, mkulima apeleke maziwa yake, ameng'ang'ana kulisha ng'ombe, alipwe on time. Vile vile tumekubaliana ya kwamba katika budget yetu tumeweka pesa ya kahawa ile ambayo itasaidia wakulima wa kahawa kuhakikisha ya kwamba wako na cherry fund ambayo itawasaidia wakati hawajalipwa pesa ya kahawa, wanapata pesa ya kuweza kujisimamia. Nimefurahi ya kwamba kwa mpango yetu ile kahawa ilikuwa inalipwa shilingi 50, shilingi 60. Mwaka huu tumelipa kutoka 100 mpaka 120 kwa kilo moja kwa wakulima. That is the future we want to push. Mwaka huu vile vile, kwa sababu ya mbolea, kwa sababu ya usimamizi ya mambo ya chai, ile pesa tumeokota kwa chai imetoka nje ya Kenya imeongezeka kutoka 180 billion mpaka 210 billion this year. Wakulima wataweka pesa nyingi katika mifuko yao, wakulima wa chai wa taifa letu la Kenya, kwa sababu tumethibitisha usimamizi wa mambo yetu ya kilimo na kuhakikisha ya kwamba tuko na mbolea ya kusaidia wakulima wetu, tuzalishe chakula, tuendeshe kilimo, ndio Kenya ipige hatua ya kwenda mbele. Watu wa Elgeyo Marakwet, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Bungoma na sehemu hii yote mpaka Nakuru, mimi nawashukuru sana. Ile matatizo tulikuwa naye ya bei ya unga kuwa juu, nyinyi mmetutatulia kwa sababu mmetuzalishia chakula ya kutosha. Leo tunang'ang'ana, hata mimi nilikuwa bado na mahindi hapo nilikuwa nataka kuuza. Sasa bei imefika 2500. Sasa mimi nashangaa hii kitu tafanya namna gani hii sasa? Lakini unajua sisi wakulima tunaumia, lakini wale consumers wako sawa. Bei imekuja mpaka 100. Si namna hiyo? Lakini hiyo ndio balance, tunataka tuendelee namna hiyo. So mimi nataka niwashukuru sana kwa bidii yenu, kwa vile mnafanya hiyo kazi na bidii na vile mnatusaidia kuzalisha chakula katika Kenya. Vile vile mimi niliita huyu gavana wenu na nikamwambia Pareto ilikuwa ni kilimo, ilikuwa inaweka pesa kwa mifuko ya wananchi. Huyu gavana nikamuita, nikaita gavana wa Nakuru, nikaita gavana wa Kericho, nikaita gavana wa Nyandarua, tukaketi chini na wao. Kampuni ya Marekani inaitwa Kentegra sasa wamekubali, wanajenga kiwanda kubwa ya mambo ya Pareto hapa Kenya, na wameanza kulipa pesa kwa wakulima wa Pareto. Mimi nataka niwaulize nyinyi kama wakulima wa Pyrethrum, muanze kupanda hiyo mmea, tumeweka bei ya sawasawa. Vile vile factory yetu hii ya pamba ama factory ya Rivatex, sasa tuko na mbegu mpya ambayo tumelete ya mambo ya pamba, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuagiza vitu kutoka nchi zingine ambazo tunaweza kuzizalisha katika taifa letu la Kenya. Saa hizi tunaagiza pamba kutoka Tanzania, tunaagiza pamba kutoka West Africa, tunaagiza pamba kutoka sehemu ingine, ndio tushone nguo, ndio tuuze katika ile soko nilienda kutafuta kule Marekani. Sasa nimesema ile soko nimeenda kutafuta Marekani, tupande pamba yetu, wakulima wetu walipwe pesa, tupanue factories zetu kama hii ya Rivatex hapa, hawa vijana wengi wapate kazi na tuuze hiyo mali, tuongeze mapato ya Kenya kutokana na madola ya kuuza export ya products ya taifa letu la Kenya. Mnanielewa jameni? Si hapa chini ilikuwa inapandwa pamba nyingi?
So hiyo mpango nimerudisha, nataka nipange vizuri ndio tuhakikishe ya kwamba tunaweka msingi bora ya uchumi wa taifa letu la Kenya.